Wimbo wa marekebisho ya katiba umekuwa ukiimbwa kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 20 tangu enzi ya Rais Moi hadi sasa, na bado ndoto hii haijaweza kutimia. Jaribio la kwanza chini ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi lilipelekea kundi la ufungamano na lile lililoteuliwa na kamati ya bunge kuungana kushughulikia juhudi za marekebisho ya katiba. Hii ni licha ya matakwa ya Rais Moi kuwa kundi ndogo la wataalam liyashughulikie marekebisho ya katiba. Hata hivyo, kwa mtazamo wa wadadisi, walioteuliwa na kamati ya bunge walikuwa wawakilishi wa wanasiasa, hali iliyochangia katika kujikokota kwa shughuli ya marekebisho ya katiba. Ndiposa rais mstaafu akatilia pondo juhudi za marekebisho ya katiba.
Hata leo bado mtazungusha mpaka maisha.
Rais Kibaki na Raila Odinga walipoingia uongozini kupitia muungano wa NAK walikariri kujitolea kuirekebisha katiba.
Katiba tutaifanya iwe taratibu nzuri.
Yeyote ambaye anataka kuharibu hii urekebishaji wa katiba atakuwa ni adui wa Wakenya wote kwa jumla.
Hata hivyo, tofauti za kisiasa baina ya mrengo wa NAK na LDP zilipelekea juhudi za marekebisho ya katiba kutatizika, huku mirengo ya NAK na LDP zikitofautiana katika kielelezo cha katiba.
It was very important that every attempt be made to develop a consensus on this document.
This is an exercise again to delay so that we do not in fact conclude on those critical chapters that they want us to avoid, the chapters on executive and devolution.
Na pale upande wa NAK ulipoibuka na kielelezo cha katiba kutoka Kilifi, tofauti baina ya NAK na LDP kuhusu katiba zilikuwa dhahiri. Tofauti hizi zilikithiri hadi wakati wa kura ya maoni kwa kielelezo cha katiba. Ni katika vita hivi ambapo shughuli ya marekebisho ya katiba ilianguka. Sasa juhudi hizo zikiwa zimefufuliwa, swala ni je, tofauti hizi za kisiasa zitakuwa kikwazo tena katika kufikia katiba mpya? Innocent Mbaya, KTN Leo.